Katika halmashauri 184 sisi Chunya tunashika namba 3 katika 184. Makofi na vigelegele. Hii nini maana yake? Maana yake ni kwamba fedha za TASAF zinapotolewa zinatolewa kwa maelekezo maalum, zinatolewa zina miongozo yake. Wanakuja wanatupima kwa kiwango gani tumetekeleza kwa kufuata miongozo iliyotolewa katika kusimamia hizi fedha za TASAF. Kwa vigezo hivyo sisi ndo tumeonekana tunashika namba 3 Tanzania nzima. Makofi tena. Maana yake ni kwamba ziko halmashauri mbili tu ndizo ambazo zimetutangulia mbele kwa Tanzania nzima. Mojawapo nimeambiwa ni halmashauri ya Bukoba. Hiyo ndio imetutangulia na nyingine bado tutatafuta tutaijua, lakini iko halmashauri moja ya Bukoba katika hizo ambazo zimetutangulia, mbili tu. Nani amefanikisha hili? Waliofanikisha hili ni uongozi wa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Naomba tumpigie makofi mkurugenzi wetu wa halmashauri, lakini pia tumshangilie kwa makofi na mratibu wetu pia, lakini pia na uongozi wetu wa mkoa kuanzia mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala, ndio wanaosimamia fedha zinaposhuka chini. Makofi kwao. Unajua huu nao ni mtihani, si ndio eh? Si ndio? Mwanafunzi akishika namba 3 anakuwa anajua kwamba kuna aliyekuwa wa kwanza na kuna aliyekuwa wa pili. Kwa hiyo anakuwa na kazi moja ya kuhakikisha anaongeza jitihada na bidii kuwaondoa wale wawili ili aje ashike nafasi ya ngapi? Nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mimi niongeze jambo jingine ambalo ni la muhimu sana lililofanya tuweke fedha kwenye akaunti na kwenye simu yako kuliko kuja wewe ukasaini. Kwanza niwaambieni, fedha ya mtu ni siri yake mwenyewe. Kweli si kweli? Fedha ya mtu ni siri yake yeye mwenyewe. Mimi nimesimama hapa, nani anajua na shilingi ngapi mfukoni? Nani anajua? Nani anajua wewe una shilingi ngapi hapo ulipo? Aha, sasa unapokuwa unapokea fedha za TASAF, kitendo cha kutoka kwenda kule kwamba umekwenda kuchukua fedha, ina maana watu wote wanajua kwamba leo umefanya nini? Umechukua fedha, si ndio? Kwa hiyo yule mwenye nia mbaya atakuwa anakufuatilia kwa nyuma, na matokeo yake ukifika nyumbani naye keshafika. Aidha anaweza akaiba, ama mwingine anakuja umkopeshe, hana nia hata ya kulipa. Lakini pia ndani ya familia zetu humo humo kuna wengine unakuja na fedha, hasa kina mama, unakuja na fedha yako ya TASAF, ukifika nyumbani baba anakukaba, lazima fedha ufanye nini? Uitoe tu, vinginevyo mgogoro unaingia ndani ya ndoa. Kweli si kweli? Sasa fedha inakaa kwenye simu, fedha inakaa kwenye akaunti, unarudi kama ulivyotoka, fedha unaiacha huko huko. Kweli si kweli? Kwa hiyo kuweka fedha kwenye akaunti na kuweka fedha kwenye simu kunatusaidia kupunguza hata migogoro ndani ya nyumba, ndani ya familia zetu. Lakini pia inakuwa ni siri yako wewe kujua kwamba lini unahitaji hiyo fedha, unakwenda kwa muda wako kutoa kile kiasi unachohitaji.
Kwa sasa jumla ya kaya za walengwa 6356 sawa na asilimia 98 ya kaya zote 6484 zinapokea ruzuku zao kwa njia ya benki na mitandao ya simu. Vile vile mpango umechochea kaya za walengwa kujishughulisha na kazi ambazo sio za kilimo, mfano uanzishaji wa migahawa na vibanda vidogo vidogo. Miradi hii imeanzishwa na walengwa ili kujiongezea kipato katika familia zao katika wilaya yetu. Jumla ya kaya za walengwa 1787 wameanzisha biashara ndogo ndogo na kaya 46 zimeanzisha migahawa. Kaya hizi zimejiajiri na kuongeza njia nyingine ya kujipatia kipato mbadala.
badala ya kutegemea ruzuku ya mpango wanaopatiwa na serikali. Vile vile mpango walengwa walikuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula na ongezeko la milo katika kaya zao. Hii ni kutokana na matumizi sahihi ya fedha za mpango wanazopata. Ushirikiano mkubwa unaoonyeshwa na maafisa ugani katika ngazi za vijiji vinavyotekeleza mpango umesaidia sana walengwa kulima kwa wakati na kutumia mbolea katika mashamba yao ili kuongeza tija katika kilimo. Lakini mafanikio lingine, mpango umewajengea walengwa kujiamini, kujitambua na kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika vijiji vyao kwa sasa. Kabla ya kuingia katika mpango huu, walengwa wengi walikuwa hawajiamini na wengine walikuwa wanaogopa hata kuhudhuria katika mikutano ya hadhara ili kufahamu taarifa mbalimbali za maendeleo ya vijiji.
Wilaya ya Chunya walengwa hawa asilimia 98 wanatumia mfumo wa elektroniki kupokea malipo. Kwa hiyo katika taifa hili la Tanzania, wilaya ya Chunya ni namba 3 kwa kufanya vizuri walengwa kupokea fedha kupitia njia za benki na mitandao ya simu. Rai yangu kwa wanufaika wote, naombeni sana mpeleke watoto shule. Watoto wa shule waende kusoma ili kuto kuondolewa zile fedha mnazonufaika nazo. Usipompeleka mtoto shule utafutwa kwenye mpango huu. Na ukifutwa kwenye mpango huu tunarudi kule kule tena ambako tulikuwa tunaishi kwa masikitiko makubwa. Lakini jambo la pili, naombeni wazazi wote na walezi wote wapelekeni watoto kliniki. Usipompeleka mtoto kliniki, hivyo hivyo unaweza kuondolewa kwenye mpango au fedha unazozipata zikapungua. Kwa hiyo naombeni hayo mambo mawili myazingatie vizuri ili muweze kuendelea kunufaika, lakini pia hata watoto wetu wanufaike kwa fedha hizo mnazopata.